Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita kimejigamba kwamba kinakwenda kushinda katika jimbo la Geita mjini kwa kuwa sera zake zinakubalika na wanachama na wananchi wa mkoa huo. Akizungumza na Mwananchi Digital, mgombea ubunge wa jimbo hilo Constantine Kanyasu, ambaye awali alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ngara, pamoja na mambo mengine, amesema mabadiliko ya kweli hayawezi kuletwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, bali yataletwa na kusimamiwa na CCM.
Mimi naitwa Constantine John Kanyasu, ninagombea ubunge kwenye jimbo la Geita mjini. Kampeni zetu zilianza siku nyingi na zinakwenda vizuri. Kimsingi tunajiandaa kushinda. Tunafahamu kwamba kuna vyama vingine ambavyo vinatusindikiza, lakini tunajiandaa kushinda kwa sababu sisi ni chama kikubwa na tunaungwa mkono na wananchi kwa sababu ya sera zetu. Zipo changamoto mbalimbali za kawaida ambazo tunakabiliana nazo. Kwa mfano, maeneo ni makubwa sana na muda ni mchache, lakini pia wananchi wengi wanasema wasingependa kuona siku ya kupiga kura inakuwa siku ya Jumapili. Wangetamani kuona siku ya kupiga kura inakuwa siku ya tofauti na hiyo, ili waanzie kwenye ibada. Hizo tunaendelea kuzielezea vizuri kwamba mabadiliko haya yanaweza kufanywa siku yoyote, lakini sasa uchaguzi Jumapili. Katika mazingira ya kawaida tungetamani kuona uchaguzi huu unakuwa wa amani na kila mtu anakubaliana na matokeo ambayo yatakuwa yametokea. Tunazo taarifa na tumevieleza vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wenzetu wa chama cha Chadema wanajiandaa kuleta watu wa kukodi kwa ajili ya kupiga wananchi barabarani siku ya uchaguzi, lakini pia kwa ajili ya kuzuia kina mama na wazee wasipige kura. Tumekwisha vijulisha vyombo vya ulinzi na usalama, tumewaambia na wenyewe tumewaambia mbele yao. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama watu wanaopenda amani ya nchi hii, watu wanaotaka nchi iendelee kuwa moja, watabadilisha mtazamo wao huo, kwa sababu kwa namna yoyote maandalizi yao tunayajua, na iwapo wataendelea, basi na sisi tumeviambia vyombo vya usalama kwamba tutafanya maandalizi ya aina hiyo hiyo ili tuweze kupambana. Lakini hatutaki kupambana, tunataka watu wafahamu kwamba uchaguzi sio uhasama, sio ugomvi. Sisi tunaamini kwamba mabadiliko ya kweli ni mabadiliko yanaweza kufanywa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia upya na kutengeneza namna mpya ya kusimamia mambo, wala sio mabadiliko ya kuleta watu wale wale waliokuwa CCM, walioitumikia CCM kwa zaidi ya miaka 40, sasa wamehamia chama kingine, wanasema kule wanakwenda kutengeneza mabadiliko. Hapana, chama chetu kina uwezo wa kufanya mabadiliko chenyewe, kwa sababu kimekaa kikatathmini, kikaona katika ilani ya kwanza 2005 2015 kuna mambo gani ambayo tuliyafanya vizuri na mambo gani tukiyafanya vizuri na wananchi wanataka nini. Sasa tunakwenda na ilani ya 2015 2020 tukiwa tumefahamu kiu ya wananchi ni kitu gani, na ndio hoja ambayo wananchi wanataka. Tunakwenda kubadilisha nini katika mfumo wa kawaida. Ndio maana rais wetu anasema anakwenda kupambana na ufisadi kwa kuanzisha mahakama ya ufisadi. Anasema anakwenda kuhakikisha huduma za jamii zinaimarika. Awamu ya kwanza tuliweka msisitizo kwenye miundombinu. Tumekwenda zaidi ya 80% ya miundombinu iko sahihi. Sasa tunakwenda kutoa fedha zile kwenye miundombinu kuweka kwenye huduma za jamii. Mabadiliko hayo ya usimamizi na utendaji ndio wananchi wanataka, sio mabadiliko ya mtu yule yule kubadilisha shati. Haiwezekani.